Yeah, okay.
And if you know where you're going, you know where not to go. So to be kuwa kama mimi, it's possible. But ni sacrifice, yani una sacrifice vitu vingi. Huwezi ukatumia muda mwingi into women's or into drinkings, into bars and expect kuwa kama Gregory. No, I mean, you have to leave a lot of things behind, then una focus kwenye maisha ili ufanikiwe. Of course, if you want to be successful, you don't look for success. You have to look to become a man of value. The value is the one that pays you. So I don't know, sijui kwa Kiswahili nisemeje. Yeah, but yes, that's how it is.
Okay.
Yeah.
The value which pay you.
Yes. Value yako ndo inakupay because umekuja huku kunitafuta because of my value.
Uko right bro, kweli kweli.
Yeah, ndo hivyo. So yes, absolutely.
Thamani yako ndio inayokulipa.
Yeah.
Bana, of course kweli umeongea jambo la msingi kwamba ukihitaji kufanikiwa, hebu usahau yale masuala ya bata, sahau it means huyu Gregory ndo life lake, kwamba bana bata kwangu no, kama lipo basi kwa muda mchache sana. Hiyo ni hebu tuambie.
Of course, unajua, let's say sasa hivi unanikuta kwenye bar nalewa, eh? Unanikuta into women's. Kama wewe ni tajiri or unataka mtu ambaye atakusaidia ufanye biashara, huwezi ukanitafuta mimi na unaniona niko bar nalewa, eh? Au niko kwenye mambo ambayo ya ajabu. You cannot look for me, but ili unitafute, of course natafutwa na watu wengi matajiri, eh? Na wasaidia kuandika business plans, nafundisha biashara different countries, sehemu nyingi tofauti. Wananipigia, wanani email because of wanaona the life that I live. Siishi maisha ya corners, no. I live a straight life.
Straight life.
Yes. Yeah.
Ukitaka kufanikiwa punguza mambo mengi. Wewe leo una mke huku na huku, hebu niambie ungekuwa wewe umefanikiwa kwa namna hii, hebu niambie huko watoto wa kike huko wangekukomaje? Uone utane tu mtazamaji wangu, baki na sisi tuendelee kujuza zaidi. Hii ni JMTZ Media. We kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, basi hujachelewa, nenda JMTZ Media kwenye YouTube, subscribe pale, weka na kikengele pale ili uwe unapata madini kama haya. Usiwe mtu wa kuambiwa, fanya hivyo. Alafu usisahau pia Instagram pia tunapatikana kwa jina hilo hilo JMTZ Media. Baki na sisi, hii ni JMTZ Media, tunakwambia watch your world. Maana yake kwamba wewe tazame dunia yako, dunia yenyewe ndo kama hii ya kina Gregory. Wanakupa fursa free, no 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 payment, hakuna malipo, free. Tunakuletea fursa kama hizi. So bro, hebu tunataka tufahamu kwanza, hebu tunatoka kidogo kwenye hii product yako, kwenye hii project yako. Vipi, umeoa, una familia? Maana umefanikiwa of course kwa kiasi chake. So tujue upande wa pili, maana kijana ibidi aelimike, ajue kwamba bana ndio umeinvest uko vizuri, lakini je, familia ipo, maisha yanaendelea? Hebu tufahamishe hapo, au bado bachelor?
Bado sijaoa, but natamani kuoa.
Oh. Bana, bora nilikumbuka hili swali. Kumbe jamaa hajaoa bana, jamaa bado hajaoa. Kwa nini mimi hujaona? Kweli hujaona Bongo, hujaona Marekani mjini kati kule?
Of course, wanawake ni wengi but wazuri, but niseme labda sijapata yule ambaye tunaendana. Yeah.
Bana, inaonekana bro bana maslay queen kwake hawahitaji kwa sababu atakuja kuzoa uchafu mwe. Kwa hiyo anasema bana hajapata. Hebu kweli hujapata ama wapo lakini unaona kwako bado hawana vigezo?
Of course mwanamke, I mean, Sihitaji mwanamke ambaye atakuja kufanya, yani kunisaidia kipesa or to help me in business. Mimi nahitaji mwanamke ambaye ataniongoza or atanisaidia nifike mbinguni. Because mimi I have a calling na wito wa kumtumikia Mungu, so mwanamke ambaye mimi namhitaji ni mwanamke ambaye atanisaidia nihubiri Injili, nifike mbali. Of course financially Mungu amenisaidia niko, yes. So nahitaji mtu ambaye atanisaidia kuhubiri Injili but not financially. Yes.
E bana, hii iko tofauti sana. Nimefanya interview sehemu nyingi sana lakini sijawahi kukutana na mtu wa namna hii. Of course jamaa anasema bana, ugali dagaa hatuwezi kukosa kula, tutakula, vitu vipo. Lakini sasa je, wewe kweli utamsaidia kumuongoza pia kwenye imani au utakuja tu kwa ulizoni zako kwa sababu jamaa na mafanikio? E bana, ni kitu kikubwa sana kwa kijana kuwa na mawazo ya namna hiyo kwamba kafanikiwa, lakini yeye anawaza mwanamke ambaye atakuja kumfanya awe mwanaume bora hasa kwenye imani yake. Bana, kitu kikubwa sana bana, pongezi sana bro kwa kuweza kuwa na misimamo ya namna hiyo.
Asante sana.
That's why nahisi ndio maana hata umefanikiwa sana kwenye ipo. Hello. Yes, mtazamaji wangu, bado tuko na Gregory, mfanyabiashara, mjasiriamali pia, Gregory Peter Kileo ambaye yuko maeneo ya Kivukoni huko Kigamboni, wanapaita wapi hivi?
Hapa panaitwa Cheka.
Cheka cheka cheka, Kigamboni huko kwa Cheka. E bana, bado tunaendelea kumhoji ili tuweze kupata madini zaidi. E bana bro, of course umefanikiwa sana na ukiangalia kweli tunaona sasa. Je, hebu changamoto hasa kwenye biashara yako ni zipi?
Of course changamoto ni nyingi and kama kuna changamoto, of course lazima ujifunze the way kusolve hizo changamoto. Kila kitu kina changamoto. Ukipata changamoto then unakata tamaa, huwezi ukafanikiwa. Hata Bwana Yesu pia the same thing, alipata changamoto, ametukanwa, but haja give up, amehakikisha anatimiza ambacho kimemleta duniani, and then alivyomaliza amesema imekwisha, then you know yeah.
Okay. E bana, sawa, changamoto za kibiashara ni kwamba umesema lazima zipo changamoto. Kwa mfano kwa aina yako ya kuku ambao unawafuga hasa ni zipi ambazo zina kidogo unapambana nazo?
Of course magonjwa, kuna msimu wa magonjwa, magonjwa yanakuwa mengi sana. Of course kuku wanaweza wakafa, but still usi give up. Ni kitu ambacho nimeamua kukifanya, so I can't go back. Hata wakifa watatu wanne, still napambana na magonjwa, natibu na watibu kuku because ni kitu ambacho nakipenda, so mimi I'm gonna die farming, mimi ni nafuga na nitakufa nikiwa nafuga, so yes, ndo maisha yangu, but still na biashara nyingi ambazo nafanya, nyingi ambazo zinakuja because nina plan, yani nina vision ya maisha yangu. Nimeandika plan ya maisha yangu, mimi nitakuishi vipi, mwanamke wangu ataishije, yani have my the goals of my life, the plans of my life already imeandikwa, so I mean I know the life that I want to live.
E bwana, chukulia mfano kwamba tayari mtu ana plani za maisha yake kwamba yeye sasa anaenda wapi sio kwamba inatokea tu kaenda huku kaenda, no, kwamba mtu ameandika bana, mimi nitaishi hivi na mke wangu ataishi vipi. Kumbe ndo nimepata sababu kwa nini jamaa hadi saizi anasema hajaoa, kwamba kuna mtu ambaye anataka yeye akae kwenye hiyo ramani ili awe naye. E bana, sasa hebu hamna wanawake ambao wao kama wao wanakutafuta?
Of course that's normal, hicho ni kitu cha kawaida sana, and ukitafutwa na wanawake and then unajiona hao ndio wamekuwa superstar, wanawake wanakutafuta, of course you're gonna fail. Na hakuna adui wa mafanikio ya mwanaume yoyote ni mwanamke.
Tukienda kwenye Bible, adui wa nani wa anaitwa nani? Samson. Adui wake ni nani? Ni mwanamke ambaye alikuwa ni Delila. Ili wampate Samson, of course ilibidi wamtumie Delila kumpata. So adui wa mwanaume ni mwanamke. So ukitaka ufail au uwe maskini, uwe womanizer, yani uwe mtu wa wanawake, utafail sana.
Okay, kweli adui ya mwanamume ni mwanamke pia, lakini mwanamke huyo huyo anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kufanya kufanikiwa.
Yes.
E bana, chukua hiyo, adui wa mwanamke ni adui wa mwanaume ni mwanamke, na mafanikio pia ya mwanaume, mwanamke pia anaweza kahusika. Yes. So kuwa makini sana pale unapotaka kuamua kwamba nani uwe naye kwenye maisha yako. So chukua mfano huu, tumekupa elimu ya jinsi ya financial na tunakupa pia elimu uweze kujiongoza uishije kwenye maisha yako, usiende ukadondoka. Siku hizi tunaona tuna matukio mengi sana yanatokea sasa hivi sababu ya mahusiano. Hii yote ni kwa sababu aidha umeenda kwenye long, umekuwa na chaguo ambalo sio sahihi, ndio maana napelekea mpaka watu wengine wanajiua, mambo mengi sana yanatokea. Sasa bro, kuku wako unatoka nje, mbegu ni ya nje, changamoto ya hali ya hewa vipi?
Yani wana adapt moja kwa moja mazingira ya Kiafrika, sababu wanakuja wakiwa na siku moja ya kuzaliwa. So yani ni kama niseme ni kama wamezaliwa hapa. Yeah.
Sasa tuchukulie mfano labda kuna kijana ameamua kupenda atumie hii mbegu unayotumia wewe, hebu afanye procedure gani ili aweze kupata hizo mbegu zake?
Of course anaweza au akatuandikia email kwenye gregmifugotanzania@gmail.com, tutamsaidia.
Hebu turudie tena kwa uhalisia ili aweze kuisikia vizuri.
GregoryMifugoTanzania@gmail.com.
Okay, namba ya simu hautoi?
Ah, no, hapana namba ya simu.
Wewe namba ya simu hataki kutoa. Okay, sasa unaweza kutoa highlight kwa haraka haraka, aidha hawa kuku akitaka kuagiza ni kiasi gani labda itamkosti, labda anataka kuagiza vifaranga au kuanzia vifaranga wangapi?
Kifaranga kimoja ni $1. Kuanzia vifaranga boksi moja ambayo ina kuku 100. Kwa hiyo boksi kuku moja $1, 2000 in shillings, 2000 sijui 200, anapata kifaranga kimoja. 200,000, 200,000 something.
Okay, so gharama ndo hiyo hapo. Kama ukitaka mbegu sasa hii, sasa ukisha contact na Gregory inabidi ufahamu kwamba lazima uwe na package, sio kwamba bana vifaranga vitano vinatoka UK ndo uagize vitue Bongo. No, lazima ufikishe ule package. Ni vifaranga 100 ambacho kifaranga kimoja lazima ikukosti $1. Kwa hiyo $1 mara hiyo hapo mzee ndo mzigo ambao lazima ujue, japo lazima kuna vikosti vingine hapo vya transportation sijui vinini, na yeye mwenyewe pia hapo lazima kuna visafisi hapo lazima ulipie. So mimi nakushauri hii ni mbegu bora sana. Kama unataka wewe kujikita kwenye ufugaji, hebu fanya kumcheki huyu jamaa. Gmail tayari tutakuandikia kwenye YouTube hii ya JMTZ Media, tutakuwekea description ya maelezo mafupi ambayo yatakupa contact zake ili wewe sasa uweze kumuemail ili uweze kupata detail na ukapata hawa kuku ili uweze kufanikiwa zaidi. Bro, hebu niambie kijana kama Mtanzania, hebu unamshauri nini kijana ambaye sasa naye yupo ndo ana safari ya maisha, aidha ndo kamaliza chuo, aidha ni mwingine tu yuko mtaani from long time bado hajawa na maisha mazuri, anataka kusimama ili naye anyoke kwenye maisha yake, unamshauri vitu gani hasa vya msingi?
Of course, kuna kitu huwa nakisema, if you came from a poor family, yani ukitoka kwenye familia ambayo ni maskini, sio kosa lako, ni kosa la wazazi wako. Lakini ukifa maskini ni kosa lako mwenyewe. So kama kijana lazima upambane. Eh? Yes. Kwa hiyo maisha yako ili yawe mazuri, wewe ndo unaamua maisha yako yaweje.
And you have to make a decision for your life.